Bilionea mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji amefunguka mengi na kuelezea jinsi ambavyo mchezaji Feisal Salum Abdallah amekuwa kwenye maono pamoja na fikra zao siku mingi sana tangia alipokuwa akicheza Young Africans. Sasa hii ni dalili kwamba Feisal Salum Abdallah kwenda Simba hakuna tena kipingamizi. Feisal amekuwa yeye mwenyewe akizungumza kwenye baadhi ya mahojiano aliyokuwa akiyafanya na wanahabari. Inakuwaje kuna swala ambalo alikuwa akiulizwa kuhusu yeye kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Fei amesema yeye anachotazama ni sehemu ambayo kipaji chake kitazidi kukua, lakini pia atapata mafanikio hasa ya kipesa na kiuchumi ili kuendesha maisha pamoja na familia yake. Na kwa upande wa klabu ya Simba, pasi na matatizo wala shaka, ni klabu ambayo swala la pesa ni kitu kidogo, kwa sababu mwekezaji Mo Dewji yuko tayari kuhakikisha kwamba timu ya Simba inaendelea kupiga hatua kimataifa zaidi, na hivi ndivyo ambavyo ajenda za timu ya Simba zimeweza kuwekwa. Sasa kwa jinsi ambavyo tetesi za Feisal kuweza kuja Simba zimekuwa ni kubwa sana, zimepelekea mashabiki nao pia kuongezea nyama nyama ama kuweza kutoa ushauri zaidi, kwa sababu Feisal ni mchezaji ambaye yuko makini mno, ni mchezaji ambaye anajua nini anachokifanya. Ukizungumzia wachezaji kutokea kule visiwani Zanzibar ambao wana majina na wameheshimisha sana soka, huwezi kuacha kumgusia ama kumtaja Feisal Salum Abdallah ambaye kwa sasa hivi ni mchezaji wa klabu ya Azam FC, wanachamazi wa Complex Azam wakiendelea kuking'arisha kipaji zaidi. Katika mechi iliyopita nadhani uliweza kuona kiwango kikubwa Feisal alichokionyesha kwenye mechi ile dhidi ya Yanga. Feisal aliweza kuwachachafya vilivyo wana Yanga na ndivyo ambavyo hivi ilivyokuwa. Sasa kwa Simba kuweza kumvuta Feisal, hii itakuwa ni nafasi ya kipekee na nafasi adhimu kabisa kwa klabu ya Simba kuweza kujitengenezea fursa zaidi za kutengeneza matokeo mazuri, kwa sababu Fei ni mchezaji ambaye siku zote amekaa kutafutia matokeo mazuri timu. Kwa kuwa timu ya Simba imeimarika sasa hivi, akipatikana mtu kama Fei basi watakuwa wamewin ile kinomanoma na watakuwa wakitengeneza mashambulizi yenye uhakika wa kuithibitishia timu kuweza kutwaa ubingwa wa vikombe mbalimbali pamoja na ligi mbalimbali na hata kufika kimataifa zaidi. Hivi ndivyo ambavyo huenda mambo yatakuwa kwa Feisal atakapotua Wekundu wa Msimbazi Simba. Tajiri Mo hana shaka, anasubiri tu, ni swala la muda Feisal aweze kutimba klabuni hapo Wekundu wa Msimbazi.